Harakati za Bongo.
Nahodha wa kikosi cha Taifa Stars Mbwana Ally Samatta amezidi kuwa tishio katika ligi kuu nchini Ubelgiji Jupiler League na katika michuano mikubwa barani Ulaya Europa League.
Yo.
Ligi hiyo ilitimua tena vumbi mnamo tarehe 31 mwezi wa 10 2018 huku KRC Genk wakiwa ugenini kucheza dhidi ya Antwerp, ikishuhudiwa wakitoka nyuma kwa magoli mawili na mpaka dakika 90 ya mchezo kumalizika Genk waliibuka ushindi kwa mabao 4-2. Mbwana Ally Samatta Popa alishinda magoli mawili katika mchezo huo na kuipatia alama tatu muhimu timu yake ya KRC Genk, huku magoli ya Antwerp yakifungwa na Jonathan Bolingi na dakika 24 na Simen Juklerød dakika 45, huku magoli ya KRC Genk yakiwekwa kambani na Ruslan Malinovskyi dakika ya 56 kwa mkwaju wa penati, magoli mengine yakiwekwa kimiani dakika 76 na Mbwana Ally Samatta na goli la 4 likifungwa dakika 89 na Mbwana Samatta. Kwa matokeo hayo, Genk ndio wanaongoza ligi kuu ya Jupiler League wakiwa na alama 33 wakicheza michezo 13, nafasi ya pili ikishikiliwa na Club Brugge wakiwa na alama 30 na michezo 13, nafasi ya tatu ikishikiliwa na Antwerp wakiwa na alama 25 na michezo 13, nafasi ya nne ikishikwa na Anderlecht na alama 23 kwa michezo 12 na nafasi ya tano ikishikwa na Gent wakiwa na alama 20 na michezo 13. Nahodha wa Taifa Stars Mbwana Ally Samatta ndio anaongoza kwa ufungaji bora wa Pro Jupiler League akiongoza kwa magoli 10 akifuatiwa na Ivan Santin wa Anderlecht akiwa na magoli 9. Usisahau kusubscribe YouTube channel Harakati za Bongo.
Harakati za Bongo. Yo.